Mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa kujifunza namna ya kuhariri kipindi. Na leo hii tutajifunza umuhimu wa kusikiliza kipindi baada ya kuhariri. Kuwa nami Ashura Mrisho kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kusikiliza kipindi baada ya kuhaririwa ni hatua muhimu na ya lazima katika kuzalisha kipindi chenye ubora na cha kumvutia msikilizaji. Kwa mfano, tunafungua kipindi hiki ambacho kishahaririwa na kishakuwa exported, yaani tumeshakiondoa katika ukurasa wa kuhariri. Tunakisikiliza ili tuone kama kipo sahihi au kinahitaji marekebisho.
The SI unit of the divided quantities. Self-assessment is allowed while the program is going on.
Hatua hii inaipa nafasi timu ya uzalishaji kusikiliza mtiririko mzima wa mada na maudhui yaliyomo katika kipindi. Timu ya uzalishaji kipindi husikiliza ubora wa sauti za wahusika, mjengeko wa sentensi na maswali na majibu.
I was sick. I had a headache yesterday and my body was so hot.
Did you go to the hospital?
Pia husikiliza maelekezo na mianguko ya sauti, muunganiko wa sehemu, mpangilio wa sauti za ziada na ufasaha wa lugha na mada. Iwapo jambo moja kati ya hayo halikukaa sawa, timu ya uzalishaji italazimika kurudia hatua ya kuhariri au hatua ya kurudia kurekodi. Pia, hatua ya kusikiliza kipindi baada ya kuhariri huipa nafasi timu ya uzalishaji kubuni vitu vyengine vya kukifanya kipindi kimvutie msikilizaji, kama vile ala ya muziki, sauti za ndege, wanyama, gari, mlio wa gari ya kubebea wagonjwa, king'ora cha polisi, mawimbi ya bahari, upepo na nyinginezo kulingana na mada husika. Hatua ya kusikiliza kipindi baada ya kuhariri inafanyika kwa kuzingatia kukidhi mahitaji ya makala husika. Kama kipindi kitakuwa hakina marekebisho, hatua inayofuata ni kurushwa redioni. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii: YouTube Kwarara Media Education Center, Instagram KMEC_Zanzibar1 na katika mtandao wa Facebook ni KMEC. Ulikuwa nami Ashura Mrisho. Kwa heri.